Penda sana wengi wengi ambao ningependa pia niwavalishe, wako wengi. Wako wengi, lakini hata nikiwataja yani sio vizuri kwa sababu sijaona kazi zao. Sijaona.
Una wish pia kufanya nao kazi, ndio?
Yes. Yeah.
Sawa.
Waje na mimi wanaambia Mbutananga, tungependa na sisi tuvae kitu chako kutoka London. Wanakujaga. Lakini sasa wanapokuja kwenye show, hata mtu kama Diamond, mimi na kofia nini kali nini za wanaume nini.
Dukani kwako London.
Hey, nauza accessories ya. Yeah.
Sama sio mbaya kupitia Carrymastory TV ukizungumza na Diamond Platnumz, najua ni moja kati ya vijana ambao pia wana support kazi za vijana wenzao ambao wanatafuta riziki kwa namna moja ama nyingine. Ukizungumza naye kupitia kamera yetu, ukimwambia bana, siku ukidondoka London ama siku ukija London, fika dukani na ukampa location pia duka lilipo.
Yeah, ninaweza yani waje karibu sana. Kwa sasa hivi nimehamishia karibu na uhamiaji, tuko Croydon na kuna kila kitu. Yani kule ndio nimeona yani kuna biashara. Unajua lazima uende na upepo. Sasa kwa sababu sasa hivi sababu ya COVID-19 maduka mengi bado tumefunga. Kwa hiyo hilo la Croydon ndio tumefungua. Na ndo yani kidogo yani ndo linafanya vizuri na ningependa lifanye vizuri zaidi na ndio naenda kulishughulikia zaidi sasa hivi ya.
Okay. Wakati tunaanza interview nitamani sana ningekuuliza swali langu la kwanza, lakini pia sio mbaya nisikie kutoka kwako. Safari yako ya kutoka Tanzania kwenda London ilikuwaje? Kitu gani ambacho kilikupeleka London rasmi kabisa na bana naenda London kwa ajili ya shughuli moja mbili tatu?
Nilienda London niseme kwa ajili ya juhudi zangu, yani na nyota yangu, na nilienda London kwa ajili nilikuwa nacheza. Mimi nilikuwa mchezaji show wa chakacha. Baada ya kumaliza darasa la 7 nilienda kufanya kazi za
Za ndani. Nice, nice.
Yeah. Kama house girl nilienda kufanyia Nairobi nilikuwa na miaka 15. So hiyo tu ndio kazi ambayo nilikuwa inanisubiria, maanake naona kwamba wazi wazazi wangu hawana uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo mimi nikasema niende mjini na mimi nikafanye kazi ili niweze nikaja nyumbani na mabegi nikasaidia wazazi wangu. Tulikuwa nyumbani hata tujui godoro likoje, nyumba ya block.
Kwenye familia ambayo ni ya hali ya chini, si ndio?
Yes. Yeah.
Na nani ambaye alikushika mkono? Kwa sababu I think sina uhakika kama ni wewe tu from nowhere unasema bana mimi nataka niende zangu London kwa ajili ya kutafuta riziki. Ni kuna mtu ambaye pia maybe amekushika mkono?
Hamna kwa kweli. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya hustle zangu za kazi. Nilikuwa nacheza show. Halafu ikawa na competition. Wengine wakawini magari, wengine wakashinda hela. Mimi nikashinda ticket ya kwenda Ulaya. Halafu kwenda Ulaya kwenyewe unaenda kukaa hotelini. Sasa mimi watu wakanicheka, wewe umepewa tu ticket ya Ulaya kwenda Ulaya, kizungu hujui, passport huna. Ah, hiyo ni kazi bure tu. Yaani hiyo ni kama hujashinda chochote. Mimi nikachukua tu fresh nikaenda nikawa tu nacheza show hapo nipo Mombasa. Then wazungu nilikuwa nacheza tu. Unajua ile unajifundisha kidogo kidogo. Nikiona wazungu nauliza vipi London nini, watu weusi wako huko? Anambia kuna watu weusi wengi tu. Karibu nini? Yaani wakawa wananipa imani kwamba kule kuko vizuri, watu weusi wapo. Basi mimi hela yangu ile nilikuwa nacheza show, nikawa napewa madola siku hizo 1990 huko, ukiuliza mtu Mombasa show zilikuwa nzuri, unapewa hela, unalipwa na pia unapewa zile wanakutunza. Maanake mimi nilikuwa nacheza chakacha peke yangu. Kwa hiyo hela yote nilikuwa natunza ilikuwa yangu. Kwa hiyo nikawa nakusanya nakusanya, nikaenda kutafuta passport, nikapata. Basi nikawa na ticket. Ndio nikaondokea hapo na ile tiketi yangu.
Baada ya kufika kule maisha yalikuwaje sasa siku ya kwanza? Kutamani labda kurudi nyumbani?
Kiukweli sikuwa tayari. Nilikuwa natamani kurudi nyumbani, lakini nirudi nyumbani kama nina hela na kazi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa bahati. Unajua Mungu akiwa amekuandikia, amekuandikia. Yaani hata kama hujui kizungu, hata kama hujasoma, bahati yako ni yako tu, Mungu amekuandikia. Kwa hiyo hata binadamu yoyote hakuna mtu anaweza kuikuizibia. So naona hivyo ndio ilikuwa. So Nilivyofika pale hotelini, yule dada reception aliona of course nimekuja mwenyewe, kizungu ndio hicho cha what's your name, where you come from hivyo. So basi akawa ananipa company. Akaniambia na yeye babake ana hoteli lakini nje ya mjini London. Akaniambia basi kama vipi usirudi. Ngoja kamuuliza babangu unaweza ukafanya hoteli, ukafanya pale hotelini kwake. Lakini enzi hizo huwezi kufanya kazi bila ku-apply kitu kinaitwa visa ya holiday maker, sijui walikuwa wanaita hivyo. Unapewa miaka 2. Akaenda akanionyesha ku-apply, nikaenda nika-apply nikapewa. Hey, miaka 2 nikapewa, nikaanza kufanya kazi. Ya hivyo nikaja Tanzania. Ilikuwa yani ndio nikaanza kujenga, kaanza kumjengea mamangu, ya ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hapo ilianzia ya.
Okay. Mara kwanza wakati naanza kusikia sana jina lako ni Flora na umaarufu wako mkubwa ni jina lako la Mbutananga, au sio? Na nikawa nimeconnect dot kwamba labda Mbutananga ni jina la familia. Nataka kusikia kuhusiana na jina lako la Mbutananga linahusiana na nini?
Kikweli Mbutananga ni mshangao. Sio jina la familia wala nini, lakini ni wale Wachaga, yani ni kushangaa. Mimi mwenyewe najishangaa, nipo London sasa hivi nimeajiri wazungu, nimeajiri Wahindi, nimeajiri wa Afrika wengine ambao ni black, lakini unajua tena kule wanajiita black this, black that, black this. So mimi naona tu ni Afrika, as long you are black, any black person mimi kwangu ni Mwafrika tu. So yeah, Waafrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi wakati nafungua duka langu kwanza nilifikiria, niliita oh my God, oh my God, ikawa imeshachukuliwa. Sasa nikajiuliza nitatumia nini, ndio nikatafsiri ile kwa Kichaga, ndio nikapata hiyo oh my God, ile mshangao ni Mbutananga. Ndio basi hapo mimi mwenyewe najishangaa. Sasa hivi niangalie, niko London. Yaani niko London na maduka na ajiri watu, yani hata London wenyewe wananisifia sana. Kama si Mtanzania anisifii, watu wa London, wa mataifa mengine, wazungu wenyewe, mpaka mayor of Croydon ananisifia. Hey. Kwa hiyo ni kitu ambacho I'm so proud, alafu najiuliza mwenyewe, najishangaa, nasema oh my God, Mbutananga, hivyo najishangaa. Kwa hiyo Mbutananga ni mshangao.
Kutoka kwenye house girl ku dance mpaka kwenye kuwa the boss lady, au sio? Si tuko sawa?
Sawa kabisa.
Wanakufuataje kwenye Instagram wadada ambao pia wanatamani maybe siku moja wawe kama Mbutananga kwenye maisha yao ambapo wanapambana kwa moja ama nyingine?
Kikweli majority wapo wanakuja sana inbox. Kuna wakati nilikuwa nafanya yani mkopo, nilikuwa nawakopesha, ni kama nawapa mabegi, wanaanza wanaenda kuuza, wakipata chao wanapata wanaweka, lakini nikaja kustop kwa sababu wengi walikuwa wanirudishii na kuwafuatilia ilikuwa ngumu, basi nikaacha. Lakini ni kitu ambacho sana sana sasa hivi nataka kufocus sana na vijana, wanaume, vijana. Nikisema vijana na I mean wanaume, si ndio? Na watoto hao wanazurura zurura. So yani nikiwa na hela za kutosha, napenda sana nifanye kazi nao ili niwasaidie, maana wako wachache. Tunataka tuangalie vijana wetu, tuwape kazi ya ili na kesho waweze kumuona mdada nao wafurahi kuoa mdada. Na kama mdada na sisi saizi tunakuja mbio kweli, tuko juu, tunapambana. Kwa hiyo na sisi na washauri mdada, ukiwa na hela na ukipata mwanaume hata kama na hela kidogo, muungane, mziweke mezani, mmependana, mnaendana, yani muendane. Nikisema muendane, msiwe mnayumba kwamba huyu ana dini hii, huyu ana dini ile, huyu, yani ni vitu ambavyo vinakuyumbisha. Huyu anataka kupanda, yule anataka kushuka. Hapana. Yani muwe wote mnaomba Mungu mmoja kweli kweli, mnaendana. Yani hata kama mkwazana, yani kitu ambacho kinaisha kama mvua inanyesha mara moja, mara jua linatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kumuomba Mungu sana ili upate mume wa kuendana na wewe. Msisumbuane. Huyu anataka kupanda, huyu anataka kushuka. Yeah.
Mbutananga, kila la heri kwenye ndoa yako mpya ambayo sasa hivi uko nayo.
Asante sana. Yeah, asante sana, nashukuru. Yeah.
Okay, bana anaitwa Mbutananga, umaarufu wake mkubwa sana kwenye social media. Story yake ambayo ni ngumu kidogo kwa mtu ambaye unajaribu kupambana kama kijana ambaye unajaribu kufika malengo yako, nafasi yako nzuri sana kwa ajili ya kuiga mfano ambao Mbutananga ameupitia. Alitoka kuwa house girl, lakini pia amekuwa ni dancer na lakini pia leo amekuwa ni moja kati ya kina dada ambaye pia amewaajiri vijana wengi kule London. Bana, hii ni Carrymastory TV na tumefanya exclusive nzuri na dada yetu Mbutananga na una nafasi nzuri kwa ajili ya kuiga mfano ambao amezungumzia. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera anaitwa Brotherhood_255.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.